Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amechapisha video akionyesha sehemu ya ukiangalia vitu vya thamani ambavyo anataja kuwa navyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwenye Insta story, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amechapisha video ama sehemu ya picha, na hiyo video ambayo ameshare ni cheni zake kutoka kwa sonara maarufu wa vitu vya thamani Ice Jewelries, na kuuliza wasanii wengine huwa wanatengeneza cheni zao kwa sonara gani. Ni kama Diamond Platnumz anataka kusema wakina fulani hawavai vitu original, kwa maana ya kwamba hawavai vitu halisia, kwa mujibu wa tag ambayo ameweza kushare nasi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Star wa muziki wa Bongo Flava anasifika zaidi kwa kuwa ni miongoni mwa walevi wa kutupwa katika masuala ya vitu vyenye thamani, kwa maana ya vyeni na vitu vingine zaidi. So baada ya hii post kwenye Insta story yake, watu wameoanisha hii post ni kama swali ambalo linaelekezwa zaidi kwenda kwa mshindani wake wa karibu, kwa maana ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye ni kama anamuuliza kwamba mzee, huwa unarekebisha cheni zako kwa sonara gani, ama huwa unafanya maboresho ya cheni zako kwa sonara gani ukiwa unakwenda kusafisha? So ni kama anapeleka ujumbe hivi, inawezekana pia chains ambazo Harmonize anazimiliki ama wasanii wengine wanazimiliki ni kama vyeni feki hivi, na ni kama havina uhalisia wa ile thamani halisi ambayo star huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kushare kwenye Insta story yake kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, hiyo ni cheni ambayo inaonyesha ishara ya Simba mnyama, kama ambavyo tunafahamu Diamond anajipa ile AKA ya Simba. Yes, mnyama. So hiyo chain ukiitizama imebeba hadhi hiyo pia, na kuna lebo pia ile ya WCB na chain ya Simba kwenye hiyo vito vya thamani. Hiyo chain by the way inaonekana kuwa ni imeng'aa zaidi na inatajwa kuwa imenunuliwa kwa dolari za Kimarekani nyingi nyingi kweli kweli, kwa mujibu wa kile ambacho amekishare star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So ni kama Diamond Platnumz anataka kujua wasanii wengine huwa wananunua wapi cheni zao, na hizo cheni ambazo wananunua huwa zinatengenezwa kwa sonara gani, na kama kutengenezwa huwa je ni halisi kwa maana original, ama inawezekana zikawa zimebeba crown ya feki katika mazingira fulani hivi, katika kile ambacho ameweza kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huyu ni star muziki wa Bongo Flava ambaye anaendelea kuibua maswali mengi zaidi kuhusiana na ubora wa matamanio ya cheni ambazo yeye mara kadhaa amekuwa anazitumia katika shughuli zake. Na ujue bana, Diamond Platnumz ni miongoni mwa artist ambao wanatajwa kuwa na vitu vyenye thamani kubwa zaidi. So kuna muda aliwahi kutaja kwamba aliwahi kununua cheni hadi ya dola 100,000, zaidi ya milioni 230 fedha za Tanzania. So hapo kuna dola za kutosha zaidi kwenye vyeni ambazo Diamond Platnumz ameweza kushare kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na moja kati ya masanara wakubwa zaidi, masonara Ice Jewelries, ambaye ndiye anaonekana kuzisafisha hizo vyeni vya Diamond Platnumz kama ambavyo mwenyewe ameweza kushare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Oya, unakubaliana na hiki ambacho Diamond ameweza kushare na unadhani inawezekana ikawa ni dongo kwenda kwa wasanii wengine ambao anaonekana kuwa nao zaidi kwa ukaribu? Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.